Tunafahamu kuwa uchaguzi ni mchakato unaojumuisha hatua na taratibu mbalimbali za kikatiba na sheria ambazo hupaswa kufuatwa na kuzingatiwa. Hatua na taratibu hizi ndio msingi wa uchaguzi kuwa mzuri na wenye ufanisi, na hivyo kupunguza kama sio kuondoa kabisa malalamiko au vurugu wakati wote wa mchakato wa uchaguzi. Nachukua nafasi hii kuwaasa kuwa pamoja na uzoefu ambao baadhi yenu mnao katika uendeshaji wa uchaguzi, msiache kusoma katiba, sheria, kanuni, taratibu na miongozo mliopewa. Pia fuateni na tekelezeni maelekezo mbalimbali yatakayokuwa yanatolewa na tume. Vishirikisheni vyama vyote vya siasa vyenye usajili kamili katika hatua zote kwa kuzingatia matakwa ya katiba, sheria, kanuni na maelekezo mbalimbali ya tume. Mjiepushe kuwa vyanzo vya malalamiko kutoka kwa vyama vya siasa na wadau wa uchaguzi. Hakikisheni mnazingatia ipasavyo katiba, sheria, kanuni, miongozo na maelekezo mbalimbali yaliyotolewa na yatakayotolewa na tume.
Sisi mafunzo haya kwanza yametujengea, kwanza tumepata uelewa ya shughuli nzima kuhusiana na Tume yetu Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Uelewa tumepata, lakini pia nini cha kufanya ni kwenda kutenda haki. Kutenda haki ni kuwatendea haki wagombea wote.
Kwanza tunawashukuru sana tume, inaonekana wana maandalizi ya kutosha, kwa sababu kila kilichofundishwa kuanzia asubuhi ya leo kinatupa uwezo mkubwa wa kwenda kutenda haki na kuhakikisha uchaguzi unafanyika kwa haki na amani na kutokuwepo na dosari zozote. Maandalizi yao ni makubwa na sisi tuna uhakika haya maandalizi na mafundisho waliotupa tunakwenda kutenda haki na hakutakuwa na changamoto yoyote kwenye uchaguzi kama tume yenyewe inavyojulikana, Tume Huru ya Uchaguzi. Vyama havitakiwi kuwa na wasiwasi wowote kwa sababu kwanza hii ni tume huru na washiriki wote hawana chama chochote. Kwa hiyo vyama vyote vitatendewa haki na ni vema vyama vyote vikashiriki kwa sababu uchaguzi utakuwa wa huru na wa haki kwa vyama vyote.